Kuwa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 wilayani Uvinza zimekamilika kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumla ya miradi sita yenye thamani ya shilingi milioni 498,097,654 imepitiwa na Mwenge wa Uhuru. Katika utekelezaji wa miradi hii, serikali kuu ilichangia shilingi milioni 446,742,654 na halmashauri imechangia shilingi 41 milioni 130. Michango ya wananchi ilikuwa ni shilingi 900,000 na wahisani wa maendeleo wamechangia shilingi milioni 9,325,000. Kati ya miradi hiyo iliyotembelewa na Mwenge, miradi minne ilikuwa iwekewe izinduliwe, mradi mmoja uwekewe jiwe la msingi na mradi mmoja ulikuwa wa vikundi vya mikopo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru sana kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa na timu yake kwa kazi nzuri walioifanya katika wilaya yetu ya Uvinza, hasa kuwafikia wananchi wa wilaya ya Uvinza na ujumbe wao wa Mwenge.
Hamasa mkuu wa wilaya ya Uvinza. Kelele, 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 kelele. Asante sana Hamasa Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru oye! Oye!
Mimi Hanafi Hassan Msabaha, mkuu wa wilaya ya Uvinza, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ukiwa salama na waka na ng'aa na unameremeta. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigoma, ili ukimbize katika wilaya yako kama ratiba ilivyopangwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe na timu yako nakutakia heri na Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Esther Alexander Mahawe, mkuu wa wilaya ya Kigoma, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ukiwa unawaka unameremeta. Pia ninakiri kupokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru 6 wa kitaifa wakiongozwa na Sahili Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2022. Aidha, mwenge huu wa uhuru utakimbizwa katika wilaya ya Kigoma kwa kilomita 160.